Yaani chochote kinachokuhusu ukiona ametamka kuhani, unakuwa wa kwanza kupokea. Sio, unanielewa vizuri? Wachawi ni wabaya sana. Ni wabaya sana. Halo. Somo langu nasema kutoka kwenye soko la nini? La watumwa. Sasa ili utoke kwenye ile soko la utumwa katika ulimwengu wa roho, inatakiwa uwe muombaji sana. Biblia inasema hivi, nisikize vizuri. Biblia inasema kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto 3:3, Wakorinto wa kwanza 3:3. Wakorinto wa kwanza 3:3. Hebu nataka niende mbio mbio, naomba msomaji uchangamke. Wakorinto wa kwanza 3:3. Hebu soma haraka haraka.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Kwa maana hata sasa Paulo anawaambia Wakorinto, nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Je, ikiwa kuna fitina kwenu, nyinyi sio watu wa tabia wapi?
Ya mwilini?
Kwa hiyo ukiona na fitina fitina ueleweki, maana yake bado una tabia nini?
Ya mwilini.
Ya mwilini. Endelea.
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Tena mnakwenda kwa jinsi ya kibinadamu. Rudia.
Ikiwa kwenu kuna husuda na fitna, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Anasema kwenu sio watu wa tabia ya mwilini. Paulo anawaambia Korinto, nisikilize. Kuokoka kama tabia ya asili haibadiliki, hakuna haja ya kuokoka. Hamjanielewa? Narudia. Wokovu kama unaona haubadilishi tabia yako mbaya, maana yake hakuna haja ya wokovu. Mnanielewa vizuri? Nisikilize vizuri. Tunapookoka maana yake tunahamishwa ili tabia mbaya ziondoke. Mtanielewa tena? Wewe ukuumbwa uwe mzinzi, ukuumbwa hivyo. Ukuumbwa uwe mlevi, uitwe cha pombe, ukuumbwa hivyo.
Amina, amina.
Ukuumbwa uitwe mgonjwa, ukuumbwa hivyo.
Amen.
Ukuumbwa wewe uitwe maskini, ukuumbwa hivyo.
Amina.
Nakataa.
Amina.
Lakini kuna tabia ambazo ziko kwenye maisha yako zinakusumbua, ili utoke huko lazima kuna kazi ifanyike leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio kesho, leo. Sio kesho, lini? Sema amen tena.
Amen.
Kwamba yani nyinyi mchungaji yake nawapa miaka hii miwili. Nyie mzoeni zoeni tu hivyo hivyo, mchekeni chekeni hivyo hivyo, lakini huyo sio mwenzenu. Yaani naambia baada ya miaka 2, yani historia yake itabadilika. Kama mna muda wa kucheka naye, chekeni naye sasa hivi.
Itabadilika.
Baada ya hapo kumpata itakuwa issue.
Itakuwa issue.
Yaani nyie kama mnamuona mtu wa kawaida, mimi binafsi kwangu sio wa kawaida. Kwanza mimi nina rundo la watu. Yaani nina rundo la watu kubwa. Kwanza ile kanisa mnalojenga ili yani cha mtoto. Ili kanisa mnalojenga ni cha mtoto. Watu wanakuja hivi, mimi ninao watu hivi. Kwa sababu yule mchungaji aliniambia maneno haya mawili tu.
Mawili.
Nataka uwe kondoo wangu, nitakubadilisha tabia yako. Yaani sasa yale maisha yangu yaliyobadilika, watu wananitafuta, wanajua mimi nina ilizi. Ndio maana sivai nani suruali yenye mifuko, wala anavaa kikausha, amevaa kipensi hivi.
Hallelujah.
Kwa sababu nikivaa wanasema mimi nina ilizi. Kwa hiyo wanione mimi sina ilizi, natembea na kipensi akina mifuko wanione kabisa na humu nikaushi hivi. Kwa nyie mchukulieni kawaida. Nawaambieni, lakini miaka yenu nimewapa hii miwili.
Miwili.
Baada ya hapo
Huyo mtu aliwahi kuja hapa kanisani, amekuwa mshirika.
sio kwanza ni Muislamu.
Kwanza ni mtu wa kofia, lakini anasimulia haya, na mimi sifahamu kwamba huyu mtu ni nani. Ikatokea mambo mazuri kwake, sifahamu.
Aliniambia hivi, aliniambia maneno ninayosema wewe mchungaji wake ananifahamu vizuri sana, lakini sijawahi kumwambia kitu chochote.
Nani? Punguza kidogo.
Ananifahamu vizuri, lakini haya ninayoongea na wewe, naongea na wewe hata yeye mwenyewe hajui kama mimi nina kundi la watu wengi ninaowaleta. Na sasa nikisema tu nawaleta kwa sababu watu wameshaniamini. Hata nikiwaambia Mungu naye mtumia nijiwe, wataniamini kwa sababu maisha yangu wanavyoyaona. Kwa kuna kundi kubwa linakuja miaka 2, kama unamchezea endelea kumchezea.
Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.